Ni hawachi space za ovyo ovyo. Lakini kote kwa walikuwa naacha. Kwa hiyo sasa nafikiri wachezaji wakaingia kwenye mfumo huo, wakaingia kwenye raha mpaka matokeo yale yamepatikana. Kwa hiyo inawezekana pia. Kwa hiyo walichoki approach Waarabu kule kwao, nafikiri pia watakuja sasa na approach nyingine ya kulinda magoli yao mawili. Chama nzuri. Ndio hiyo naomba hiyo inaitwa game plan sasa. Kwa plan ya kwanza tumewin. Imebaki game moja. Tuna wapi nusu finali. Kwa wanachokiwaza wao Simba ndicho ambacho wanachokiwaza na Waarabu. Kwa nafikiri mistake ya kule ni hicho tu, walikubali kuingia katika mipango ya wenzao ambao walioseti na wao wakaingia. Ndio maana matokeo yale yamepatikana. Huwezi kumlaumu mtu. Huwezi kumlaumu mtu, huwezi kusema kwamba umekosea hapa, huwezi kusema hivyo sababu kuna wakati sometimes unaangalia timu imefanya kila kitu. Chama mzuri imefanya kila kitu, imeprocess mpira vizuri, imepiga mashuti 17 golini, on target 7. Unataka nini tena? Upo ugenini unaenda kumiliki mchezo dhidi ya Mwarabu ambaye si mnyonge. Al Masry nafasi ya 4 kwenye ligi ya Misri, si jambo dogo kushika nafasi ya 4, sababu kuna wamba wengi kule, kuna Ismailia kule, kuna sijui kuna Al-Hudud wale, kuna sijui kuna wamba kibao ambao ni wanaumba mpaka anashika nafasi ya 4 kwamba hajashika kwa bahati mbaya. Maana kafunga watu mpaka kushika nafasi hii. Kwa unapokwenda ugenini, hata kama ndio umefungwa, lakini namna ambavyo unavyo approach ile game, unavyocheza kwa kujiamini, unatengeneza nafasi na mnapata nafasi kama vile za wazi imepatikana kwa nani, Ateba ile imepatikana kwa Kapombe ile, sema mzuri. Maana si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tu ni sehemu moja tunatakiwa wafahamu tu, walipoteza kwa sababu ya plan yao haikuwa nzuri zaidi, yani waliingia katika mtego wa mpinzani wake. Na ndivyo hivyo sasa, ukirudi mpaka huko pia nao watakiwa sana wasiende tu kichwa kichwa kwa sababu ya yani, na hamasa tu peke yake. Yani wasifanye hamasa ndo akamini ndo umefanyaje umaliza mchezo. Maana yake atakiwa hamasa ifanyike, lakini na plan wawe nayo. Kwa plan namba moja, kwanza kusawazisha goli mbili. Pili baada hapo kuongeza, yani kwanza kuifanya mechi iwe sawa, afu baada hapo kuongeza pasipo na mpinzani wako kufanyaje kupata goli. Plan sasa lakini huku pia uhakikishe naye ujue plan ya mwenza wako kwamba atakuja hapa, atakuja plan gani. Ikiwa kwake tu kasiti. Hapa itakuwaje? Kwa pia na hata mazoezini huko mwalimu ana plani namna gani ya kufungua lile basi lao litakayowekwa hapa. Inatosha.
Ateba, watu wengi wanamlaumu Ateba Mbida. Ameshindwa kutumia nafasi, lakini pia msemaji wa Simba Ahmed Ally amekiri hilo kwamba hata kocha pia ameliona na uongozi umeona na wamezungumza na washambuliaji kuwa ni wachoyo wa binafsi wanapofika katika zoni ya kumalizia.
Ndio.
Kwako unazungumziaje?
Sasa hii ni kitu ambacho mara nyingi kimekuwa kipo hivyo ukiangalia, na hii sana imekuwa Afrika sana, lakini sasa hivi duniani kwanza tuko wajaribu kubadilika sasa hivi. Sasa hivi mchezaji hii bonus hii inaingia kwenye category nyingi sana. Yaani haingii tu kwenye kufunga peke yake. Japo kwenye kufunga kuna nyingi, lakini kuna matukio mengi kuhusika nayo. Bonus unafanyaje? Unapata. Sasa sisi kwetu huku mara nyingi ndio kwa bado tunayo nani kaua. Lakini mtu anataka timu imeshinda lakini nani kaua. Sasa hivi mpira ushahama huko. Sasa hivi mpira anataka anafunga mtu yote. Play as a team, sio mtu binafsi. Kwa hata kweli ukiangalia juzi kichokosi ni hicho, ubinafsi yani kwa mtu mmoja mmoja. Kila mtu anataka pale kutoka pale Simba aifunga Al Masry Misri au aipa Simba kushinda. Haipo namna hiyo. Mwisho siku Simba ikishinda, haishindi Simba peke yake. Wanashinda watu wengi, kwanza ni wachezaji mpaka mashabiki kuanza kumsikia hivi, nimempiga kamba tatu, umeshinda wewe goli tatu. Lakini kwa kuwa una support Simba inaingia katika nani hiyo. Kwa hii mechi sasa inayofuata inatakiwa kwamba wasiingie katika mfupa huo. Wafahamu iliyofungwa ni Simba Sports Club. Hakufungwa Ateba wala hakufungwa sui nani leo Kapombe. Kwa hiyo yote atakayeshinda pale ashinde goli lake binafsi. Binafsi inakuja baada, anashinda goli la Simba Sports Club. Kwa takiwa nafasi imepatikana, una uwezo wa kufunga, mpe mwenzio. Ndio winning ipo namna hiyo. Hiyo ndio sera pekee ya kufanya comeback. Labda nikukumbushe 2016 sikosei. Barcelona wafungwa goli 4 na PSG 4-0. Wanakuja huku Nou Camp, Messi alijiangalia ile mechi, aliona imemkubali Neymar. Tazama, yani ndani ya kiwanja kwa kabisa kama leo hii mechi Neymar ndio mechi yake, imemkubali. Kuna matukio ya kuamua mechi yote aliamua Neymar. Kwanza alimpa penalty ambayo timu inatakiwa ishinde goli ngapi? Ishinde goli. Alimpa free kick ambayo anafunga goli la 4 Neymar. Akaja akampa penalty ambayo anafunga goli la 5 Neymar. Afu akaja Neymar akaassist goli la mwisho, timu inaingia robo finali. Na huyo nani anayekwambia ni Lionel Unamjua kwenye matukio yote anaweza kuyafanya.
Baka na uwasita hiyo.
Maanake aliangalia kwamba mechi inahitaji nini? Tunahitaji tuvuke. Akatazama leo nani mwenye siku nzuri kwetu? Bwa mdogo na siku, acha hii ipite siku yake. Sisi Waswahili hatuna tabia, sasa na Tanzania hatuna kuheshimu kwamba leo mechi imemkubali Kibu Denis. Sasa kila tukio liende kwa nani? Sisi hatuna. Hata kama ule mkatao unampalia naye anataka alazimishe afanye matukio. Na kwa sababu mwisho wa siku unakuta mtu mechi imeisha wanapata matusi mengi kwa sababu hawajitambui. Mtaji mpira atakao tu. Touch ya kwanza nda kwamba leo nitachekesha ndani. Watakao jijue. Kwa ukwepe kufika kwenye matukio ambayo yatakutukanisha. Hiyo wazungu wanajijua. Ndio kuna wakati ukuta mtu anasema leo Ronaldo haonekani kabisa uwanjani leo. Uje kuona hicho kitu. Na kufundisha leo ukae nacho. Ronaldo hayupo, sio kama hayupo. Kashajigundua kama leo siko katika nyakati nzuri. Sasa mimi siendi kwenye matukio ambayo yatanitukanisha. Bora nionekane nimefichwa huko kufanyaje? Kukosea. Shava mzuri. Huko akaendelea kutafuta nyakati nzuri. Sasa sisi tuko namna hiyo, unakuta mtu hata kama yupo kwenye nyakati mbovu atakalazimishe, ndio unakuta makosa yanakuwa mengi. Afu mwenza wapo ambao yupo kwenye nyakati nzuri unakuta wanamnyima sasa zile nafasi, sababu kwa kile mtu anataka kuwa mbinafsi. Kwa hiyo kwa mechi ya marudiano kwa Simba ipaswi kuwa namna hiyo. Zipo mechi inategemea unataka nini. Hizo jaribu. Kuna mechi zinakuruhusu kupata hata nafasi 10 mechi moja. Sio na kina sio Mashujaa. Upo KMC hapo. Hapo hata ukikosa 10 mtapata ya 12. Lakini kuna game hazihitaji nafasi 10 Sheikh. One chance, one goal. Ndivyo hata wale Waarabu waliangalia kule, walitumia hizo hivyo tu. Wamekwenda kwanza imo, wakarudi.
Chances kama tatu tu alipata.
Wamejaribu shughuli imeisha.
2 goli.
Ndio kuna game zinakuruhusu hivyo tu. Kuna game shehe hazikuruhusu tu upate 10 ndio ufunge moja. Hakuna hiyo game. Kuna wanatakiwa fahamu wachezaji kwamba mechi ni ya one chance one goal. Yaani nafasi 10 funga 8. Lakini the way kila muda unazidi kwenda, unapozidi kupoteza nafasi, wewe nguvu inakwisha au nguvu inafanyaje? Unashangaa mtu atakapiga humu ndio way hapa shehe. Tupo nimesema tu, sio kama kweli. Unashangaa mtu atakapiga humu ndio way. Kutokana nini na uzembe watakaofanya wachezaji wao. Full stop, tumemaliza. Hakuna lingine.
Mwalimu Zingizi, Mwalimu Zingizi, mimi nataka pia uzungumzie hapo Elie Mpanzu katika mchezo ule alikuwa na wakati mzuri sana.
Kamara, tuzungumzie Kamara.
Watu wengi sana wameonekana kumsifia. Wao, wewe kwako binafsi unamzungumzia?
Ni mchezaji mzuri kaonesha. Mchezaji mzuri. Ndio hicho ninachokwambia. Respect. Yaani sisi tumeumbwa ma selfish Waswahili. Hatujui kujua mchezaji gani ana msaada kiasi gani. Mchezaji mzuri. Anakwambia Didier Deschamps. Anakwambia wakati wako national team ya Ufaransa walikuwa wakiwa na wakati mgumu, walikuwa wanajitahidi mpira umfikie Zidane kwa hali yoyote ile, kwa kubutua, yaani mradi umfikie mpira. Kaulizwa kwa nini, anasema ulikuwa mpira ukienda kwa Zidane najua tunakuwa tuko sehemu salama. Messi aliojiwa akasema kati ya Suarez kipindi kile utatu wao, kati ya Suarez na Neymar walikuwa wakifungua, basi nilikuwa na enjoy kumpasia Neymar kuliko kumpa Suarez.
MSN.
Kwa nini? Sababu Neymar anaweza yaani mpira unakuwa sehemu salama kuliko ukimpa nani? Unajua maana yake, nimetoa mifano kutambuana, yani kujuana kwenye mpira kwamba sisi timu yetu tuna mtu ana uzuri huu na uzuri huu, uzuri huu. Kama tunataka ushindi tumtumie. Sio nzuri. Sasa sisi Waswahili tulivyo, yule ambaye anakuja ndio mbora, watu wanafanya fitna. Pengine apasiwi huyo, apoi pasi, sababu gani atangaa yeye. Yupo mchezaji alikuwa anacheza na mtu, yeye namba 9 mwenzie namba 10 na bado akampiga msumari. Kisa nini? Yule anang'aa sana kwenye mechi. Sasa wewe unaanza na yeye anaanza. Maana yake anakusaidia timu ipate ushindi, na yeye pia upo kwenye first 11 pale anampiga misumari. Kisa nini? Ataka niende awe top. Umeona tulivyo Waswahili sisi?
Hata kwa ufalme.
Ehe, sasa Mpanzu ukimwangalia kwamba ana sifa, ana uwezo kwanza, ana uwezo wa kupunguza tatu wawili watatu. Ana uwezo kutouch. Vision anayo, kufunga anajua. Sasa ndio itakuwa ndio mchezaji wa kwanza kwenye uhatari wa timu. Sio useme mwalimu. Wachezaji wao ndio waone kwamba huyu ndio anatakiwa awe silaha yetu. Unajua mpaka sasa Simba ukiangalia mpaka juzi nani msikia Osiedo si Oscar anasema kwamba Chama ana umuhimu kwenye timu ya Simba. Haiko namna hiyo. Hawaheshimiani tu wachezaji. Lakini pale wapo wachezaji ambao wanaweza kuwa zaidi ya Chama. Uwezo wanao.